Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo. Kwa heshima na taadhima na kualika katika kipindi chako pendwa kabisa cha Safina ya Maarifa. Na hodha wako kwa siku ya leo ni mimi Hemedi Lubumba, na pamoja nami nipo naye hapa mtu maarufu sana katika soka, mchezaji wa timu ya Simba Queens, lakini vile vile ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, ambaye atakuwa naye hapa katika mazungumzo ya takriban dakika 40. Naye si mwingine ni Fatuma Issa au kama anavyojulikana Fatuma Densa. Tutakuwa naye hapa katika mazungumzo ili tuweze kuzungumzia mambo mtambuka yanayohusiana na yeye binafsi, lakini vile vile yanahusiana na maisha yake katika swala zima la soka. Ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu ili tuweze kumsikia lile ambalo ataweza kutufunza katika jamii, hususan muonekano wake ndani ya jamii akiwa katika vazi lake la hijabu. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Fatuma, karibu sana IBN TV Africa, na kipindi ni Safina ya Maarifa. Watazamaji wana mambo mengi wanataka kujua kupitia wewe. Labda tu kwa kuanza, ni lipi la kujivunia sana ambalo unaweza kujivunia mbele ya jamii katika maisha yako ya soka, hususan katika klabu yako ya Simba Queen na timu ya taifa kwa ujumla?
Kwa mimi binafsi najivunia kwanza kwa kugewa kipaji na Mwenyezi Mungu cha uchezaji. Pia najivunia sana kwa sababu naona ni kazi yangu ambayo inaniingizia kipato, kwa hiyo najivunia sana. Yeah.
Okay. Bila shaka si vijana wengi wanapenda kuingia katika soka, na hasa vijana wa kike wanapenda, wanavutiwa kwa hivi sasa kuweza kucheza mpira wa miguu. Labda unadhani kwamba ni changamoto gani ambazo waweze kujiandaa nazo wanapotaka kuingia ndani ya soka kwa soka la watoto wa kike?
Changamoto kwenye mpira wa wanawake zipo nyingi, na nina imani kwamba sio mpira wa wanawake tu kuna changamoto. Sehemu nyingi mpira wa kiume na hata kwenye kazi nyingine tofauti tofauti kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo kama ukizifikiria sana changamoto, nina imani hauwezi kufanikisha jambo lako. Lakini changamoto zipo nyingi kwenye mpira wa wanawake, lakini kwa sababu umeamua kufanya kitu au umeamua kuwa na hichi kipaji chako, basi inabidi ukiendeleze na usiangalie changamoto hizo zitakutana nazo, yani zitakuwa ni zipi, kwa sababu hizo ni zipo tu katika maisha ya kawaida. Yeah.
Sasa mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza kabisa unaungana nasi, ni kipindi cha Safina ya Maarifa. Nipo na Fatuma Issa Feti Densa, yeye ni mchezaji wa Simba Queen, lakini vile vile ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Star. Na bila shaka unapotizama mechi za Twiga Star au za Simba Queen lazima utamfahamu kwa sababu anakuwa ana muonekano wa kipekee tofauti na wachezaji wengine, na hili ndilo hasa lililotuvutia sisi kuwa na mazungumzo naye, na hili ndilo ambalo tutalizungumza kwa kina na yeye. Endelea kuwa nasi. Fatuma, ni kitu gani hasa kilichokusukuma mpaka ukawa na muonekano wa peke yako katika mavazi ukiwa katika soka, kitu ambacho ni kigeni sana kwa huku bara la Afrika, lakini vile vile kwa wachezaji wengi wa kike hawavai katika staili ambayo wewe unavaa ukiwa katika hijabu yako, ukiwa na stara yako, kiasi kwamba unaonekana uko tofauti na wachezaji wengine. Kitu gani hasa kilichokuvutia hadi kuwa katika mavazi kama hayo?
Okay. Kwa mimi kitu ambacho kimenivutia kwanza, na imani kipindi cha nyuma nilikuwa napata sana shida, lakini kwa sababu ya mazoea ya sisi tunavyoishi, utamaduni wetu, lakini pia nimeona kwamba sio kweli kwamba kuna kitu kinawezekana, kwa sababu nchi za wenzetu Uarabuni, sehemu nyingine yoyote, huwa wanacheza huku wamejistiri. Kwa hiyo mimi nimeona ni jambo sahihi kujistiri pia, kwa sababu sio mazoea yangu. Mara kwanza nilikuwa sivai hivi, lakini nimeona kwamba unaweza ukacheza mpira pia ukamkumbuka Allah. Kwa hiyo ninavyojistiri naweza kuswali huku najistiri, nacheza mpira huku najistiri. Kwa hiyo sehemu yoyote ile unaweza ukajistiri na ukaendelea kufanya mambo mengine kama kawaida.
Okay. Baadhi wanasema kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa kihuni. Wewe katika mazoea yako tangu umeingia ndani ya mpira, unasemaje hili neno la kusema kwamba mpira ni mchezo wa kihuni, mtoto ambaye anajiheshimu wa kike anayejitambua hawezi kuingia katika mpira?
Kwa mimi ninavyoona kwa experience yangu kwamba mpira si mchezo wa kiuni, ila mtu ambaye ye mwenyewe anaamua kufanya uuni ndo, yani kwa sababu kwenye akili kila mmoja ana jambo lake la kufanya. Lakini usiseme kwamba labda au watu wanaozungumzia kwamba mpira ni mchezo wa kiuni. The way unavyojiweka kutokana na uuni labda unaotaka kuufanya na unaotaka kuwa mstaarabu au mtu mzuri mwema kabisa, unaweza kuwa mtu wa design yoyote ile kwa the way wewe unavyojiweka. Lakini wasisingizie kwamba mpira ni mchezo wa kiuni. Mpira anaweza akacheza mtu yoyote yule. Kwamba leo hii mimi najistiri, Siwezi kuonekana muuni, lakini mtu mwingine labda anaweza kaonekana tofauti kwa sababu ya maisha yake aliyoamua kuishi. Lakini mimi ninavyoona kwamba mpira si mchezo wa kiuni, ni mchezo kama michezo mingine watu wanaocheza. Yeah.
Okay. Fatuma, bila shaka umezungumzia swala zima la namna ya kuweza kujistiri kwamba unacheza mpira ukiwa umejistiri. Wachezaji wenzako na jamii inayokuzunguka katika soka, labda viongozi, makocha, wanapokuona umevaa ukiwa tofauti na wao, wanakuchukuliaje?
Kuna wengine huwa wananichukulia tofauti alafu wanashangaa kwa sababu kiukweli kipindi cha nyuma nilikuwa sivai hivi. Kwa hiyo watu wengi wengine wanaweza wakawa wanakukatisha tamaa kwamba sasa hivi unavaaje, lakini mimi kwa sababu nimeamua, pia nimemkumbuka Allah kwamba Allah ni yupo kila siku. Kwa hiyo itafika time kwamba kuna muda wa ujana ule ambao unaweza ukafanya hichi ukafanya hichi, lakini ukiwa una hofu na Mwenyezi Mungu unaweza ukafanya kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo nowadays naswali na nacheza mpira, pia najistiri. Kwa hiyo ni kwangu ni jambo jema zaidi kuliko hata watu wanavyoongea. Kwa hiyo mi sijali kuhusu watu wanazungumza kitu gani, ila mi na hofu na Mwenyezi Mungu basi. Na pia kuna watu ambao wananisupport sana the way nilivyokuwa navaa sasa hivi. Kwa hiyo hata kama watu wengi watatokea kwamba watasema mimi ninavyovaa sio vizuri, lakini kwa sababu mimi nina hofu na Mwenyezi Mungu, akijaribika kitu kabisa, naona ni jambo sahihi kabisa na ni zuri kwangu.
Umewahi kuwa na juhudi binafsi za labda za kuhamasisha jamii yako, marafiki zako na hata wachezaji wenzako wavae wakuige wewe ni mfano bora kwao katika mavazi?
Kwa mimi na wish hicho kitu kitokee, ila kuna baadhi ya watu mafans wangu wengine ambao wanapenda kucheza mpira wanakuwa wananiambia kwamba Fatuma, ipo siku na sisi tukicheza mpira tutakuwa tunavaa kama wewe unavyovaa. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa sababu kuna watu wengine ambao wananitizama wanaona ni kitu sahihi ambacho ninakifanya. Kwa kuhusu kuwashawishi, kwa sababu kila mtu na maisha yake, lakini itafika time mimi nina imani kwamba kila mmoja anajua Mwenyezi Mungu kwamba ni yupo. Kwa hiyo the way wanavyoniona mimi sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana, na pia inafanya kwa jamii kuonekana kwamba ni jambo zuri na mpira sio mchezo wa kiuni. Na hii pia ni nembo mojawapo ambayo inahamasisha kwamba watu watoe kabisa dhana hiyo kwamba mpira mchezo wa kiuni. Kwa hiyo nina imani mimi ninavyovaa hivi na nikiwa nacheza mpira watu wengi pia watafurahia the way ninavyovaa na huku nacheza mpira. Na watu wengi sana wamefurahia. Kipindi cha nyuma ambacho nilikuwa sijavaa hijabu, lakini walikuwa wananisupport, wanafanya kila kitu, lakini nowadays wamezidi kuongezeka kwa sababu kuna wengine labda mashehe wanaona, walikuwa labda wanaona kwamba wachezaji wa mpira wanacheza huku wamevaa labda bukta. Ndio mchezo wa kuvaa hizo bukta, lakini pia unaweza kucheza huku umejistiri pia kutokana na mavazi ambayo yanahitajika au zinafanana jezi pamoja na labda nguo ya chini kama hivi juu. Kama ikifanana na jezi basi unaweza kucheza. Kwa hiyo kama kinawezekana hicho kitu, basi mimi sidhani kama kuna ugumu wowote ule.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni Safina Maarifa na niko hapa na Fatuma Densa kama anavyojulikana. Huyu ni Fatuma Issa, yeye ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, lakini vile vile ni mchezaji wa Simba Queen. Tuko naye hapa kwa ajili ya mazungumzo kadhaa mtambuka, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utafurahia hili ambalo tunalizungumzia hapa. Kumekuwepo na dhana nyingi zinazohusiana na swala zima la vazi la stara, hususan la mwanamke akiwa amevaa hijabu. Wengine wanaona kwamba ukivaa namna ile inaweza kukuzuia kufanya shughuli zako mbalimbali na kikwazo katika maisha yako. Hili ngoja nimuulize Fatuma, atatujibu. Je, yeye kwa upande wake limeweza kumzuia kutekeleza wajibu wake na majukumu yake ndani ya jamii? Bila shaka yeye atatujibu katika swala mzima la upande wa soka. Fatuma, kumekuwepo na dhana hiyo, baadhi wanaona kwamba kuvaa hijabu, kuonekana umevaa stara kwa ujumla wake, labda inaleta hali fulani ya kutokutimiza wajibu fulani wa kimaisha. Wewe katika soka hii imekuwa ni kikwazo kwako?
Kiukweli haijawahi kuwa kikwazo kwangu, isipokuwa kuna ile mazoea. Yaani kuna kikwazo na mazoea. Kama hujazoea inakuwa kidogo inakupa shida, lakini mi kwangu mimi hakuna kikwazo chochote kwa sababu naona tu ni kama nguo nyingine ninavovaa, kwa hiyo ni kawaida na hainipi shida yoyote ile. Nacheza japokuwa marafiki zangu wengine huwa wananiuliza kwamba unavaa hijabu hivyo haikukabi au Yani kama unakuwa huko comfortable kwenye kucheza mpira, lakini mimi naona no, ni kawaida tu. Yani ni kawaida, ni vazi kama mavazi mengine, ili mradi kwamba hii hijabu ninayoivaa inavutika, inakuwa ina elastic, kwa hiyo inanisaidia mimi kucheza au kufanya jambo lingine lolote lile, na hata nikiwa mtaani pia navaa hivyo hivyo, haikuzuii chochote, yani ni kawaida tu kama nguo nyingine. Yeah.
Okay. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati nadhani mnamkabidhi kombe la ubingwa,
Na kwa kujituma sana. Nilikuwa nikimwangalia mara kwa mara mwanangu Fatuma Issa. Fatma, uko wapi? Aha. Yuko na hijabu yake lakini yuko uwanjani. Sasa wale wanaotuona wenye hijabu mkadhania hatuwezi, mambo hayo. Nasema nimevutiwa naye kwa mambo mawili. Mwanzo kacheza na mavazi yake, dini yake inavyomtaka awe. Lakini pili, nilikuwa namwangalia najiambia, ulikuwa unacheza kama mchezaji wa zamani wa AC Milan, Gennaro Gattuso. Umecheza vizuri sana, namna ambavyo ulikuwa unacheza katika nafasi yako ya kiungo mkabaji. Nenda kaba, Tanzania ipande juu.
katika mazungumzo yake aliweza kukugusia na akasema unacheza kama Gattuso, akakufanisha na mmoja mchezaji maarufu katika ulimwengu wa soka duniani. Ukimwangalia Mheshimiwa Rais, mavazi yake, nikikuangalia wewe mavazi yako, naona kama kuna aina fulani ya mushabaha ambao mnafanana katika kuweza kujistiri na kulinda ile hadhi ya mtoto wa kike. Uliposikia ile sifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekujenga nini wewe?
Kwanza yani nimefurahi sana kukutana na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu. Pia sijawahi kukutana na rais na kukaa naye kama vile kwa muda mrefu namna ile na kuongea naye yani kwa mazungumzo japokuwa mafupi, lakini ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo kimenifanya mimi nizidi kupambana zaidi ili niweze kupata mafanikio, na kupitia yeye pia amenijenga kisaikolojia kwamba nimeamini kwenye chochote kile unaweza, yani uwe mwanamke hata mwanaume pia. Najua wanaume wengi wapo katika nafasi nyingine tofauti na wako ustawi wa mbele, lakini kupitia yeye amenifanya niendelee kupambana kwamba nijijue kwamba mimi ni mwanamke lakini ninaweza.
Huyo ni Fatuma Issa, Mheshimiwa Rais, na ndiye aliopiga lile shuti, kipa akapangua,
Tumshangilie, tumshangilie Fatuma. Fanfia.
tukapata goli.
Kingine ambacho nimekifurahia sana kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, alinidokeza pale, na imani kwamba watu wengine hawakusikia. Kuna jambo alizungumza watu wengi walisikia, lakini jingine aliniambia, alinong'oneza yani. Aliniambia kwamba mwanangu, the way unavyovaa ni vizuri sana, kwa hiyo nakuomba uendeleze hivyo hivyo usiache. Kwa hiyo mi kile kitu nimekichukua nimekiweka kichwani, na mpaka yeye kaniambia, inamaanisha ameona future yangu ya baadaye, maybe naweza nikafanya kitu kikubwa kupitia haya mavazi yangu huku nikicheza mpira. Kwa hiyo nitawafanya watu wengine huko mtaani, wazazi na mtu yeyote yule, kwamba waamini kwamba unaweza ukavaa haya mavazi pia ukacheza mchezo wowote pia bila shida yoyote. Yeah.
Asante sana. Nadhani kama uje ukipewa ubalozi wa hijabu, ikitokea mtu akupa taasisi au jumuiya ikikupa ubalozi wa hijabu, uko tayari kuwa balozi wa hijabu?
Niko tayari yani muda wowote hata sasa hivi.
Asante sana. Ujumbe wako sasa labda kwa mabinti chipukizi kama wewe na ambao wanaingia katika michezo mbalimbali, unaweza kuwa na ujumbe gani mkubwa kwao kuhusiana katika masuala la maadili kwa ujumla wake, kwa sababu tupo katika ulimwengu ambao mmong'onyoko mkubwa wa maadili unaonekana kwa wasichana na kwa vijana wote wa kiume na wa kike?
Kwa mimi nilikuwa na washauri au nawaomba pia, kwa sababu tumelelewa katika mazingira tofauti tofauti, kila mtu ana mazingira yake alolelewa, lakini inafika time lazima hujitambue wewe ni nani, pia unaenda wapi. Na imani kwa sababu sasa hivi utamaduni pia na ulimwengu sasa hivi umeendelea, na watu wengi huwa wanajiheshimu, na mtu ambaye hata ukimwangalia katika mazingira ya kawaida, anayefanya kazi, asiyefanya kazi, mtu ambaye yeyote yule ambaye anakuwa mstaarabu, anajiheshimu, Ni mwepesi sana kupata kazi sehemu yoyote ile kuliko ni mtu ambaye labda unajiweka katika mazingira tofauti, kwa sababu ukijiweka katika mazingira mazuri na maadili mazuri, na imani sehemu yoyote ile huwezi kukataliwa kufanya kazi sehemu yoyote ile. Lakini endapo utakuwa unajiweka katika hali tofauti ambayo ya kihuni sana ya nini, mtu atakufikiria hata kukupatia kazi yake. Kwa hiyo ninachowashauri watu, wachezaji au watu ambao wanataka kucheza mpira, kufanya kazi yoyote pia, wajiweke katika mazingira mazuri, sio kwamba nawalazimisha, hapana, lakini ifike time tubadilike ili mtu awe umshawishi akuweke sehemu fulani kwamba anaona wewe una kitu fulani, na nina imani kwamba kupitia hicho kila mmoja ataendelea, atafikia malengo yake yale ambayo ameyaweka.
Tumpigie makofi mengi Fatuma Issa, mchezaji bora mechi ya Botswana. Haya, naona tukio hilo limemalizika. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, hili ambalo umelizungumza.
Niliona kule kwenye mashindano ya COSAFA wa mechi na nadhani Twiga Stars Tanzania na Namibia ulipata tuzo.
No, Botswana.
Botswana, Tanzania na Botswana uliweza kupata tuzo. Tuzo ile ilikujenga kiasi gani?
Ilinifanya nimekuwa nimejiona wa tofauti kwamba kuna wachezaji wengi kutoka nchi mbalimbali, lakini nimeonekana mimi kwamba sio kwamba mimi ninaweza zaidi, hapana, ila kwamba ukifanya juhudi, na mpira ni mchezo wa hadharani, kila mmoja anaona jitihada zako ambazo unazionyesha. Kwa hiyo kunaweza kuwa kunapatikana watu wengi wana vipaji vingi, lakini kama kuna kitu ambacho unakifanya kinakuwa tofauti, nina imani watu ambao wanatazama mpira wataona kwamba wewe una kitu tofauti. Kwa hiyo sio kwamba mimi najua sana ama vipi, hapana, ila juhudi binafsi ambazo unatakiwa kuweka katika kazi yako fulani, na imani malengo yako yote yatatimia. Kwa hiyo kilinifanya nimejisikia furaha na nimezidi kuongeza nguvu ili niweze kupambana zaidi, nisiishie hapo, niweze kufika mbali hata kucheza soka la kulipwa.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri katika Safina ya Maarifa. Niko hapa na Fatuma Issa au kama Fatuma Densa anavyojulikana, ni mchezaji wa Twiga Stars na klabu ya Simba Queens. Tuko naye hapa tunazungumza mambo kadhaa mtambuka, hususan swala zima la muonekano na mavazi yake ambayo amekuwa akiyaonesha au akivaa na ndani ya safari yake ya soka. Bila shaka wewe ni mchezaji wa Simba Queens na bila shaka kuna mafanikio ambayo umeweza kuyapata Simba Queens.
Yeah. Yeah.
Ni mafanikio yapi hasa ambayo unaona umepata kupitia Simba Queens?
Cha kwanza mafanikio ambayo nimeyapata Simba Queens ni kuchukua kombe mara mbili mfululizo la ligi kuu ya wanawake Tanzania. Pia mafanikio ambayo nimeyapata kupata medali na makombe mbalimbali, na pia nimepata vitu vingi kupitia Simba Queens kwa sababu hao viongozi wa Simba Queens japokuwa wanafanya kwa wanaume, lakini pia na kwetu pia wapo, kwa sababu wote wanajulikana ni timu moja. Wanakuwa wanatugea semina mbalimbali kuhusiana na biashara na kila kitu. Kwa hiyo ni mojawapo ya mafanikio mazuri pia kupitia kwenye soka na kwenye kazi nyingine binafsi. Kwa hiyo kingine pia maybe kulipwa hizi signing fee, mshahara, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna kabisa kwenye soka la wanawake, lakini sasa hivi vipo na pia wanaangalia na kipato kiukweli, yani Simba Queens kimekuwa kikubwa sana tofauti na timu nyingine, na imani hiyo. Kwa hiyo hayo mafanikio ni makubwa kwangu ambayo yananifanya kwamba niendelee kupambana, niendelee kuwa vizuri ili niweze kupata kingi zaidi ya hicho ili niweze kutimiza mahitaji yangu.
Asante sana. Wewe kama mtoto wa kike, bila shaka katika imani yako unadhani kwamba unawezaje kuishawishi jamii kubwa ya Watanzania ikaamini kwamba kuishi ndani ya nidhamu fulani ni kitu bora sana katika maisha?
Hicho kitu lazima kila mmoja awepo nacho. Isipokuwa kama narudia pale pale kwamba kuna mazingira ambayo maybe umelelewa na familia yako, lakini haikufanyi wewe uendelee kuishi hivyo, kwamba kama umelelewa kikawaida kwamba mzazi wako hakukemei kwenye kufanya jambo fulani baya, ukaona kwamba ni sawa, unaendelea kuishi, lakini maisha yanaenda, unakuwa na akili pia inakuwa. Kwa hiyo Lazima pia wewe kama wewe ujiendeshe wewe mwenyewe, yani sio tena mzazi wako kwamba alikuwa anakuachia. Kuna maisha yako na ya mzazi pia. Kwa hiyo kama mzazi wako alikuwa anaishi na wewe kwa kukuachia tu kwamba kufanya jambo lolote lile ambalo maadili yako yanapotea, lakini wewe sawa, lakini wewe unapokuwa unaona kabisa kuna kipi kizuri, kipi kibaya, kipi cha kufanya ambacho kwenye jamii kinakuwa kizuri au kibaya. Kwa hiyo ni wewe wa kutizama. Kwa hiyo mi pia nawashauri watu wengine pia kuishi katika maadili mazuri kuna kufanya watu wengi wakupende. Pia hata ukiwa unapata shida yoyote, mtu mwingine anakuwa mwepesi kukusaidia, kwa sababu siku zote mtu mwema hata Mwenyezi Mungu pia huwa anampenda. Lakini kama unafanya vitu viovu vya tofauti ambavyo sio vizuri kwenye jamii, hata kwenye chochote kile, nina imani kwamba kila mmoja hatachukia hayo maisha yako ambayo unaishi. Kwa hiyo kila mmoja aishi katika maadili mazuri. Na imani kwamba kila mmoja hata atafanikiwa yani kupitia hicho ambacho anakifanya. Si kwa sababu si jambo baya, jambo baya ni kufanya kitu ambacho sio kizuri. Ila unapofanya jambo zuri kila mmoja lazima apende. Kama mtu hajapenda atakuwa na roho yake mwenyewe.
Okay. Bila shaka kuna swala, kuna scenario ambayo inazungumzwa. Kumekuwepo na swala la ubaguzi hasa nje ya Tanzania. Nadhani kwa nchi yetu Tanzania si rahisi kukutana nalo, lakini nje ya Tanzania, na wewe umewahi kusafiri na timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars nje ya Tanzania. Vazi lako hilo halijawahi kusababishia ubaguzi wa namna yote kutoka kwa jamii nyingine?
Kiukweli sijapata sana, yani sijui kama wao wanazungumza hivyo, lakini mi naona ni kawaida tu, sijaona ubaguzi wowote. In case kwamba ikitokea labda umeenda tofauti na jezi ambayo unaivaa ndo itakuwa tofauti, watakwambia kwamba hapana, haiwezekani hivi. Lakini mimi mara kwanza nilikuwa nashindwa kuvaa hivi nilivyovaa sasa hivi kwamba labda jezi yangu ni nyekundu, lazima nivae na tight nyekundu na socks nyekundu. Kwa hiyo ukienda tofauti, ukivaa jezi nyekundu na tight nyeusi, inamaanisha unaenda tofauti. Kwa hiyo unampa shida refari ambaye anakuwepo pale, atakuwa ajui. Lakini ukienda sawa sawa na vile ambavyo mavazi yanahitajika kuvaa, kwamba ninatakiwa kuvaa jezi nyekundu, hijab nyekundu, chini na taiti nyekundu pamoja na socks nyekundu, basi. Kwa hiyo ni wewe tu kupangilia mavazi yako kwamba kama unavaa jezi ya blue ya timu ya taifa, basi uvae na tight ya blue na hijab ya blue, basi utakuwa umemaliza. Kama ni ya njano, utavaa njano, hijab ya njano, chini njano au kama bukta nyeusi. Yani ni vile vile kwamba kama kitu ambacho umevaa cha pinki utavaa pinki, kama cha cheusi utavaa cheusi, ili mali tu usiende tofauti. Kwa hiyo ubaguzi mimi sijauona, sijakutana nao kiukweli, nisiongee kitu ambacho kiko tofauti, sijakutana nao ubaguzi. Ni wako vizuri tu, ili mradi ufuate yale ambao wao wameyaweka, basi hamna shida.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasa katika Safina ya Maarifa. Nipo na Fatuma Densa ambaye ni mchezaji wa Simba Queens, lakini vile vile ni mchezaji wa Twiga Star, timu ya soka ya wanawake ya taifa ya wanawake Tanzania. Niko naye hapa na bila shaka muonekano wake unamuona hata akiwa uwanjani, anakuwa ni tofauti na wachezaji wale 10, 21, wengine wa 22, iko tofauti kulingana na mavazi yake. Ni mavazi ambayo ni nadra sana kuyaona kwa timu za wanawake za huku kwetu Afrika, labda huko Arabuni unaweza kuziona timu kama ya wanawake ya Wairani, taifa la Irani ndio unaweza kuwakuta wote 11 wakiwa kama Fatuma Densa, lakini katika nchi nyingine ni nadra sana, na ndio maana tumevutiwa zaidi ili tuzungumze, tuangalie, je, ni kweli hijabu inazuia kucheza soka au inaweza ikachangia vizuri tu katika kucheza soka? Na bila shaka umemsikia vizuri Fatuma Densa ameweza kueleza kwa mapana na kwa ufasaha zaidi. Naam Fatuma, dhamira yako hasa nini katika soka?
Yeah. Dhamira yangu kubwa mimi ni kucheza ili niweze nikaonekane na nchi nyingine tofauti ambazo zimetuzidi, kwa sababu wenzetu kiukweli kwenye kipato chao wanakuwa kwanza wanawajali wachezaji, pia wakikupatia kipato unapata kweli kikubwa ambacho kinaweza kikaendeleza maisha yako vizuri na kusaidia familia yako. Kwa hiyo kwa sababu soka la wanawake Tanzania bado halijakuwa sana, ndo linaelekea. Kwa hiyo zamani na sasa hivi tofauti. Sasa hivi alhamdulillah kidogo watu Wanaitikia ule, wana mwamko kwamba wanaona kwamba soka la wanawake pia wanaweza. Kwa hiyo ndio tunaelekea huko, lakini wenzetu wamefika mbali, wamepiga hatua kubwa sana kwa sababu wanathamini pia, yani katika kitega uchumi chao kingine ni soka la wanawake. Kwa hiyo mimi ndoto zangu ni kucheza soka la kulipwa ili niweze kupata kipato kingi cha kusaidia familia yangu na mimi mwenyewe binafsi na kusaidia watu wengine. Katika kupitia hilo na ndoto kubwa sana ya kufanya vitu tofauti tofauti na namuomba Mwenyezi Mungu kitimie, na siwezi kutimiza hali ya kuwa sina pesa. Lazima niwe na pesa ili niweze kutimiza. Na ndoto ya kusaidia watoto yatima, sehemu za ibada, watu wasiojiweza. Kwa hiyo na imani hichi ninachokipata sasa hivi naweza kusaidia pia, na nimeanzisha kampuni yangu lakini bado haijawa kubwa, ni kama tuseme foundation.
Okay.
Nataka niwe na foundation pia na biashara zangu nyingine ambazo zitatambulika kwenye logo yangu ya Feti Dancer. Kwa nataka kufanya mambo makubwa ambayo kuna watu wengine sidhani kama wameyafanya. Nataka kuyafanya niwe mchezaji ambaye nacheza mpira wa miguu, lakini kupitia hii stara yangu, kupitia hichi ninachokifanya, niweze kupata faida ya kile ninachokifanya ili niwasaidie na watu wengine ambao wanahitaji kusaidiwa. Yeah.
Okay, hiyo asasi yako au foundation yako nakusudia iwe inagusa maeneo gani?
Inagusa kama hivyo katika wale watoto ambao yatima, watu wasiojiweza, sehemu za ibada, mfano labda sehemu kunahitajika kutengenezwa maybe msikiti, vifaa hamna, au hata kanisani pia, yani sehemu yoyote ile ya ibada ambayo inahitajika msaada, kwamba labda kuna kiasi fulani ambacho unaweza ukachangia ili kufanya sehemu ile ambayo inahitajika kuwa vizuri ionekane vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Narudi katika masuala zima ya soka. Fatuma, sisi Tanzania tuna wachezaji wako wengi wako nje kiasi fulani, lakini tumeambiwa inatajwa na watu wadau wa soka kwamba tatizo kubwa linalowasumbua wachezaji wetu ni nidhamu hiyo.
Yeah.
Nidhamu yao ya maisha ya kisoka inakuwa iko chini sana, ndio maana tuna vipaji vingi lakini hatusongi mbele. Wewe kama mchezaji wa soka na mtoto ambaye unaonekana una nidhamu katika mavazi yako, unalizungumzaje hili?
Kwa mimi narudia pale pale, yani kwenye kufeli maisha, kila mmoja yeye mwenyewe ndo anaamua kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, nataka kufika sehemu fulani. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinatokea huko. Kuna wengine wanashindwa labda kuishi sehemu, labda kama hivyo wanaenda nje, labda wanashindwa. Huenda ikawa mtu kaamua yeye mwenyewe ashindwe yani. Ila mimi nina imani kama mtu una ndoto ya kufika mahara fulani, kwamba mimi nataka kucheza hapa, nicheze soka la kulipwa, nikacheze maybe Spain, nikacheze wapi. Na imani utajiweka kama professional kwamba mimi na lengo langu kubwa ambalo linatakiwa nifikie haya malengo na nifike kwenye kile kitu ambacho nakihitaji. Kama utazembea au utafanya vitu vingine ambavyo vitakuwa nje ya maadili, na imani utakuwa hufanikiwi. Kwa hiyo utakuwa umefeli wewe mwenyewe kwenye maisha. Lakini kama unataka kufanikiwa, na imani utafuata misingi na vitu ambavyo wameviweka wao, basi utafanikiwa. Lakini kama utakuwa huna nidhamu, na nidhamu sio tu kwenye mpira, sehemu yoyote lazima mtu uwe na nidhamu ili ufikie malengo yako. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukawa unajishusha kwa ajili ya hiyo hiyo nidhamu, mtu mwingine akakuona okay, huyu ni mtoto mzuri ana maadili mazuri. Na mwingine anaweza akawa anakupima tu, akuone imani yako, una nidhamu kiasi gani, kwamba leo hii anaweza kukufanyia jambo kubwa ambalo linaumiza, lakini ukiwa umeenda nje ya maadili basi atakuona huwezi kufaa. Kwa hiyo utakuwa ndoto zako haziwezi kutimia tena. Kwa hiyo nidhamu ndio kila kitu katika maisha, kwenye jambo lolote lile.
Katika swala zima la nidhamu, heshima, adabu na maadili mazuri ndani ya jamii, mfano wako hasa nani ambaye unamfuata naona ukimweka hapo unasema napenda niwe na maadili, niwe na nidhamu, niwe na maisha ya adabu na heshima kama huyu?
Kuhusiana na wachezaji ama watu wa kawaida?
Watu kwa ujumla.
Kwenye nidhamu mimi ninavyoona kila mmoja, yani wengi wao wana nidhamu. Sitaki kusema kwamba labda troops la watu wengi hawana nidhamu, hapana. Lakini watu wengi mimi naona wana nidhamu. Lakini kuna watu ambao wako nje labda maybe na mpira, hususan kwa jinsi ambavyo mimi sasa hivi nilivyo, Namfuatilia sana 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 mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, the way anavovaa na anavyofanya kazi zake kama kawaida.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo ananivutia zaidi kwamba namuona kwamba licha ya kuwa rais pia ni mama na mtu mwenye nidhamu yake, kwa kila mmoja lazima ampende the way alivyo. Kwa hiyo yeye ndo ananifanya mimi yani nazidi kujiona kwamba okay, mimi kumbe naweza kufanya jambo fulani kupitia hivi nilivyo, na pia nikiona nidhamu basi kila kitu kinawezekana.
Okay, katika mpira sasa tuende katika soka, football wenyewe, mpira wenyewe, ile chandimu chenyewe. Nani yule ukimwona anavyocheza, nani unapenda kumuiga?
Kwa Tanzania ama nje ya nchi?
Tanzania afu nje ya nchi.
Kwa Tanzania kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Sofia Mwasikili ambaye alikuwa ni team captain wa Twiga Stars. Kwa sasa hivi namuona amekuwa kocha wa Fountain Gate. Amestaafu yani. Alikuwa anacheza mpira, nilikuwa nampenda sana the way anavyocheza. Kwa hiyo nilivyokuwa namfuatilia vile alikuwa ananifanya nazidi kupambana the way anavyocheza, mimi napenda. Kwa hiyo nikaongeza juhudi mpaka leo nipo hapa nilipofikia.
Kwa nje?
Kwa nje nampenda mtu ambaye japokuwa nafasi ziko tofauti, lakini nampenda sana the way anavyocheza Alex Morgan, ni mchezaji wa USA wa Marekani. Nampenda sana anavyocheza. Kwa hiyo japokuwa mimi nacheza beki, anacheza striker, lakini napenda anavyocheza. Na kwa mchezaji, kwa mimi ninavyoona kwa uchezaji wa sasa hivi umeendelea, unatakiwa ucheze namba tofauti tofauti, kwa sababu unaweza ukawa unakutana na kocha mwingine akaona wewe una fit kucheza sehemu fulani. Kwa sababu mara kwanza mimi nilikuwa sichezi, labda sasa hivi kama ninavyoonekana nacheza namba 6, nilikuwa nacheza namba 5, namba 4, sometimes namba 2 nikiwa nacheza timu ya Simba Queens. Lakini mimi naweza nikachezeshwa nafasi yoyote ile. Simba Queens kuna kipindi nilikuwa nachezeshwa namba 8, namba 6, namba 2, namba 5. Kwa hiyo kutokana na uwezo wako, ili mradi kwamba unajua kucheza mpira na majukumu yako, labda kama kocha akitokea akasema okay fine, wewe ninavyokuona unaweza kufiti ukacheza winga au striker, the way anavyoniona. Kwa hiyo kuna muda siwezi kumkatalia, lazima nifuatishe kile ambacho anakihitaji. Kama sitofuatisha, it means kwamba naweza nikawa najitoa nje ya mfumo wake. Kwa hiyo kwa mchezaji inabidi ucheze namba tofauti tofauti, ukigawa majukumu kwamba okay, ili mradi uwe unajua majukumu ya striker anatakiwa kufunga, fullback anatakiwa kuzuia, au mabeki, madefender anatakiwa kuzuia, midfielder anatakiwa kutoa pasi au kushinda. Basi nina imani hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Asante sana.
Asante.
Swala la uongozi katika soka unalichukuliaje kama mwana mmoja wa mwanasoka wa soka la Tanzania? Unadhani kwamba kitu gani kifanyike katika uongozi wa soka ili tupige hatua zaidi?
Cha kwanza kabisa nilikuwa naomba viongozi ambao walikuwepo sasa hivi waendelee kusupport soka la wanawake, kwa sababu soka la wanawake sasa hivi linakuwa sasa na kuna vipaji vingi kupitia soka la wanawake. Soka la kiume watu wengi na washazoea kwamba kuna watu wanacheza mpira na wako wengi sana, lakini nina imani pia kwa sisi pia wanawake, kwa sababu unaona hata mitaani wapi wanacheza mpira na wanajua kucheza vizuri mpira. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba viongozi muda mwingine wanaona hili, nilikuwa naomba wawekeze kwetu sisi wanawake, kwa sababu hata sisi pia tunaweza na tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa sana na kutangaza nchi yetu kwa ujumla, hata kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo wasivunjike moyo na waendelee, na watu wengine pia wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kwa wingi, wawekeze kwenye soka la wanawake, kwa sababu kuna wenzetu wanakuwa wanawadhamini kama wanaume wanakuwa wanawadhamini kwenye timu, wanawadhamini kwenye timu ya taifa. Kwa tuko naomba hata na sisi kwa wanawake wajitokeze, wawekeze katika soka la wanawake, nina imani tutafika mbali zaidi, kwa sababu kuna vipaji vingi ambavyo vipo lakini vinakuwa haviendelei kutokana na uvumi, au watu wanasema kwamba soka la wanawake labda halilipi wala halifanyi chochote, mtu anaweza akawa labda anacheza mpira tu, tunacheza cheza tu ili mradi. Lakini tukiwekeza kwenye soka la wanawake, nina imani tutafika mbali zaidi kama nchi za wenzetu ambao sasa hivi wanawakilisha hata kwenye soka la wanawake kwenye mashindano ya dunia. Kwa hiyo hata sisi pia tukiwekeza, nina imani kila mmoja atazidi kupambana ili kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea kwa nchi au kwenye vilabu.
Okay. Fatuma, una dakika 2, nataka uongee na jamii ya watoto wa kike wenzako juu ya swala mazima ya maadili kwa ujumla wake.
Kwa mimi nilikuwa naomba wasichana wenzangu tuwe katika maadili mazuri, kama kwenye dini yako, mfano Uislamu, Kristu, kwa dini yoyote pia, mtu wowote kupitia hata kwenye michezo mbalimbali. Nilikuwa naomba kila mmoja awe na maadili mazuri, na ukiwa na maadili mazuri na imani sehemu yoyote hauwezi kukataliwa, utafikia malengo yako vizuri. Pia lazima tuwe na hofu na Mungu, na ukiwa na hofu na Mungu na imani utakuwa unafanya maadili mazuri sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kila mmoja wapo, msichana mwenzangu ambaye una ndoto za kufika mbali, ukiwa na maadili, nidhamu nzuri na ukiwa na hofu na Mwenyezi Mungu, basi nina imani utafanikiwa kwenye majambo yako. Yeah.
Asante sana Fatuma, asante sana, tunakushukuru sana kwa muda wako na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akutilie taufiki katika mambo yako uweze kufanikiwa katika kila ambalo umeweza kujipangia wewe mwenyewe.
Asante. Naamini inshallah.
Inshallah utakuwa na bila shaka hivi unavyoonekana ni balozi mzuri. Kabla hujapewa ubalozi na wewe, lakini hivyo ulivyo wewe ni balozi mzuri wa mavazi na namna gani ya kuweza kujistiri na kuweza kuvaa na heshima katika kwa wanawake.
Asante sana.
Inshallah. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na tulikuwa hapa Simba Mo Arena tukiwa na Fatuma Issa ambaye yeye ni mchezaji wa Simba Queens, lakini vile vile yeye ni mchezaji wa Twiga Stars, timu ya wanawake ya Tanzania, na tulikuwa tunazungumza mambo kadhaa mtambuka, lakini hasa ni swala zima la mavazi, heshima na adabu na maadili mbalimbali, na bila shaka utakuwa umemsikiliza vizuri sana juu ya vazi lake la hijabu na kwamba halizuii kufanya chochote katika shughuli za soka na mambo mengine. Yuko free kabisa, anacheza vizuri na anacheza akiwa amejistiri vizuri, na kwamba tukimtegemea Mungu, tukimhofu Mungu, kila jambo linaweza kwenda sawa. Hatuna la ziada, nichukue fursa hii kuweza kumshukuru Bi Fatuma Issa hapa kwa kuweza kushiriki nasi, lakini vile vile ni mshukuru mpiga picha wangu Bwana Steve, na kwa namna kipekee kabisa ni kushukuru mtazamaji ambaye umeendelea kuwa nasi katika Safina ya Maarifa kupitia IBN TV Africa, kituo chako bora kabisa cha maadili. Hatuna la ziada, nasema tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama wa leo. Na hadha wako kwa leo nilikuwa mimi Hemedi Lubumba, kwa heri.